永业，你看谁来了？
Haya, tazama basi, master amekuja kumtembelea Yongye, lakini si hivi hivi tu, kamletea mrembo wake. Sasa hata kijana ameshangaa, imekuwa vipi leo teacher ameniletea mrembo wangu hapa live kabisa.
来了，
Video amuulize, vipi unafanya nini hapa?
以 后还不走了？
Akamwambia, ah, si nimekuja kukuona tu.
是怎么 回事？
Kwani nini kinaendelea teacher, mbona sijaelewa?
爷真有钱。
Akamwambia, kumbe ulikuwa hujui kwamba kumbe mwalimu wako anakutakia mambo mazuri.
永业已经做。
Nilikuahidi mdogo wangu, nimekuletea Miss Haitang hapa, amependeza kweli kweli, sasa utakuwa ukiishi naye.
谢谢。
Kijana akashangaa, imebidi amchukue haraka haraka waingie ndani, maana yake hii kidogo imemshangaza. Sasa angalia, wameenda wamejifungia pahala. Akashangazwa sana na hiki kitu.
你们两兄弟的感，
Nyinyi wawili inaonekana mnaelewana sana,
不知道你拿我当幌子，
na hajui kuwa wewe unanitumia tu mimi.
赎了出来，
Yaani amenichukua eti kwa ajili yako.
子可怎么过？
Sasa hebu nikuulize, tukiishi wote tutakuwa tukifanya nini katika maisha ya sasa?
你不是想就把我干放在这儿？
Je, unakubaliana na mimi kuishi na wewe hapa sio?
漂亮，可是要遭天谴的。
Mimi ni mrembo. Na wewe pia sasa utakuwa ndio mume wangu, si ndio eh?
你想要假戏真做？
Unataka haya mambo yawe kweli, si ndio?
你别，
Wewe hebu acha ujinga wako wewe.
咱俩还是跟以前一样。
Tutaendelea kuishi vile vile, nitaendelea kukulipa.
你帮我传，
Uhakikishe kwamba unafikisha mawasiliano yangu yanapotakiwa.
还你自由便是。
Hapo ndipo nitakapokupa wewe uhuru wako.
华的，
Akamwambia, kwa hiyo bado nitaendelea kutumikia adhabu.
依你。
Basi haina shida, nitaendelea kukusikiliza.
先告诉你，什么也不能做对不起段爷。
Lakini jambo la kwanza, hebu nielewe. Hutofanya lolote kumdhuru Mr. Duan.
他对你那么好，负了他。
Ni mtu mwema sana kwako. Kama ukiniangusha kwenye hilo, basi hata mimi nitaamua kujiua tu.
行了，我先回去了，咱们回见。
Haya, nenda kafanye kazi zako, mimi tutaonana baadaye. Kwenye screen yako hiyo ni channel yetu namba 2 inaitwa E9 Spark. Hakikisha una subscribe hiyo channel tuweze kuwa familia moja.
没有半点救，
Porini kule wanakutana hao viumbe wenyewe wanaitwa mademon.
有小部分
Kiongozi wao mkuu ndio yule pale.
想将我们杀
Sema jamani, sasa hivi kuna shule iliyoanzishwa. Sasa anawaambia wale watu wake wafuasi. Shule hiyo imeanzishwa ikifundisha watu mbinu za kutuwinda na kutumaliza. Sasa wale wote wakasema sawa, tumejua.
人一样，有好有坏，
Shule hiyo inaendeshwa na binadamu.
否
Hawatuoni sisi kama tunastahili kuishi.
付出沉重的代价。
Kwa hiyo hata sisi tuko tayari kupambana kwa ajili ya amani yetu. Na wenyewe wanasema kwa sadaka yoyote.
时候，怎么了？
Nini kimetokea? Akapewa taarifa ya kwamba Haitang amepelekwa kuishi na Yongyi.
树猪妖学严谨，非常人能破解。
Lakini kuna mashine zilizowekwa upya ambazo zinaonekana zinaweza kuwa hatari kwetu sisi. Una maoni gani?
把所有机关破译了，再做打算。
Bado tunamwachia Yongyi afikirie nini ambacho tunaweza kufanya, alafu tutawaletea ujumbe.
不打无把握之仗。
Haya, hakikisheni wote mnakuwa tayari kupambana wakati wote. Sawa, sawa jamani? Wakamuitikia yes master. Yaani yenyewe kwanza akiongea nao anaongea wakati mwezi uko design fulani ule, unajua ule mwezi fulani.
怎么这么远啊？
Sasa wakasema mbona huu mwezi wa leo uko duara hivi?
那不是应该团聚的日子？
Au ndio siku yetu ya kuunganika?
人都等着我回家过节呢。
Yaonesha familia zetu zinatusubiria jamani.
那都散了吧。
Haya, sambaratikeni wote jamani. Kila mtu akaenda na safari yake. Nimepata ujumbe mmoja jana, mtu mmoja alikuwa amenitafuta akaniambia ana channel ya YouTube tangu mwaka 2018, lakini yeye anasemaga tu kwamba hapati views na wala hapati pesa zozote.
我会尽快出。
Sasa akashangaa kujua kuwa YouTube huwa inaingiza pesa. Hata mimi mwenyewe nikamshangaa nikamwambia, kwa hiyo wewe ulikuwa hujui au unajua lakini ulikuwa unajichelewesha? Basi jana tukafanya kitu kizuri sana kwa ajili yake. Mara nyingi sifanyagi kazi siku za Jumapili, lakini kwa jinsi alivyokuwa ameniomba ilibidi nimfanyie kazi yake online.
我说话吗？
Kuna namna ya kufanya tu online, nikamfanyia kazi yake mimi nikiwa na kompyuta yangu, nikawa naitumia kompyuta yake kule aliko. Jamaa yuko Uingereza. Kwa mtu yoyote ambaye yuko nje ya Tanzania pia naweza kufanya naye hicho kitu, na nikafanya kila kitu kikawa fixed vizuri kabisa. Na mambo yako yakakuendea vizuri, channel yako ikawa inafanya kazi fresh kabisa.
Sasa angalia, jamaa sasa hivi mambo ni tofauti na wote tulivyokuwa tunatarajia mwanzoni. Tunamuona hapa kijana wetu
园可漂亮了，
Mingxia akiwa bado hajaweza kuona.
应该用不了多。
Yule bibie kule akamwambia, unajua leo ni siku nzuri sana. Kwa hiyo leo nataka nikufungue kitambaa ili tuone je, progress yako, yani hatua zako za kupona zimefikia wapi. Binti alikuwa akimhudumia kule porini tangu wakati ule kwa muda mrefu sana.
谢谢。
不用谢，不用谢。
Karibu sasa, karibu.
了，
Baba yangu alisema tunapokuwa na wagonjwa tukiwahudumia inatakiwa tuwe kama wazazi wao.
父母心，这些。
Kwa hiyo kumbe basi binti asubuhi huwa anafungua, anatia dawa kitambaa, alafu anafunga tena. Hii ilikuwa ndio utaratibu wake katika kumhudumia huyu jamaa.
饿了吗？
Sasa binti tumbo linanguruma, anaulizwa vipi, una njaa?
吃东西了，
Akamwambia nimekuwa busy kukutengenezea dawa.
你吃了没？
Kwani wewe hujala bado?
早就吃过了。
Akamwambia nilikula.
你在桌上放了那么多吃的，
Lakini mbona kama hapa mezani kuna chakula kingi sana? Basi jamaa akiwa anauliza uliza pale, bibi alikuwa ashamwandalia mambo fulani madiko diko. Sasa anamuuliza shida nini?
我滑到。
Binti yao nimejikata. Sasa ameanza kudeka.
真是小孩。
Mbona unakuwa kama mtoto na wewe? Hebu nipe nitakusaidia. Binti alikuwa anaona raha kweli. Unajua vitu kama hivi hajawahi kufanyiwa. Amekuwa design hii miaka yote mpaka anakuwa mtu mzima. Pana baadhi ya vitu kufanyiwa hajawahi kufanyiwa. Baba yake pia alimwacha akiwa mdogo sana.
我爹说了，
Akaendelea kusimulia. Baba yangu alisema kadiri mgonjwa anapokuwa anapata nafuu, yako maeneo ya kumpeleka ili apate kujionea mandhari nzuri, lakini apate kuota pia jua.
最好要多晒太阳，鸟语花香。我就把你，
Kwa hiyo leo nitakupeleka mahala ambapo labda pengine patakusaidia hata hali yako ya kuona ikarejea tena.
哎，怎么
有劳姑娘了，
Asante sana mrembo. Hatimaye Mingxia anafungua macho baada ya muda mrefu kabisa, na sasa amerejea katika hali yake ya kawaida. Anasema naweza kuona tena.
还能说话了？
Je, sasa sio tu kunisikia na kuniona pia eh?
谢谢 姑娘。
Alimshukuru sana.
我不叫姑娘，我叫司空亮。
Mimi naitwa Miss Sikong.
司空姑娘，
Anamwambia basi Miss Sikong, asante sana. Kwa kweli sijui nikushukuru kwa namna gani.
以身相许呗。
Kwa nini usinioe tu? Hicho ndo pekee ambacho mimi natamani kitokee.
我跟你开玩，
Ah, bwana nakutania. Mbona umenuna tena?
你会编花
Ehe, sasa sikiliza. Nakumbuka ulivyonipatia ua lako mara ya mwisho. Nataka tena ua jingine.
后院有很
Akamwambia hakuna shida. Twende tu nipeleke pale nilipopata yale maua, nitakutengenezea.
些花，听成了，
Sasa akaanza kujisemea, au labda pengine alidhani lile ua kampa Chisheng.
有很多花。
Haya basi twende tukachume maua. Haya basi kijana ameanza kuona tena, maana yake amerejelea katika hali yake ya zamani. Mambo sasa ni mazuri kweli kweli. Palikuwa na sehemu pana maua mazuri yamejikusanya pale, akasogea pale, anamwambia kuwa makini. Akamwambia niko sawa tu. Kidogo akateleza. Ilibidi sasa Mingxia kuruka kutoka juu pale kwenye bonde kwenda kumuokoa bibi ambaye anaitwa Sikong. Sikong. Sasa akaenda kumuokoa, kamdaka, walienda kung'ang'ania mzizi wa mti katika korongo. Ni kitu cha hatari sana wanachojaribu kufanya, lakini yote ili katika kujaribu kuokoa maisha ya huyo mrembo. Sijui sasa watafanikiwa kutoka huko katika hilo bonde, ni hatari sana. Na yeye pia anaona raha kwa sababu hajawahi kufanyiwa vitu kama hivi. Maisha yake yote amekaa porini, yeye na baba yake akifundishwa kutengeneza madawa na kutibu maradhi ambayo wengi hawangeweza kuyatibu. Kwa hiyo kumpata tu kwanza sio kitu rahisi. Unaenda kumpata sehemu ambapo watu wengi hawaishi huko.
好险！
Ilibaki kidogo tu. Anasema yeye ilikuwa hatari sana.
下去救我！
Sasa kwa nini uliruka kwenda kuniokoa? Kumwambia hata wewe si uliniokoa? Kwa nini mimi nisikusaidie?
我一直，
Lakini hata hivyo nataka nikuulize,
我为什么会来这个地方？
kwa nini ulikuja katika ile eneo?
我去上
Kwa sababu nilitaka twende Shanghai.
我就把你带来了。
Kuna njia shortcut tukipita hapa.
我还以为这些天陪在我身边的
Nilidhani kuwa wakati ule wote kwamba ni Chisheng alikuwa na mimi.
在想什么？
Sasa binti anamuuliza nini tena unachowaza?
你不相信我说？
Au niamini ninachosema?
不是，怎么会呢？
Hapana, haiko hivyo. Kwa nini unanifikiria tofauti?
我离开上
Nilikuwa tu nafikiria kama tungeenda huko ingekuwaje. Lazima familia yangu ingekuwa na hofu kidogo.
我也正想去上海，
Mimi nawaza kwenda Shanghai pia, ingawa sipajui vizuri.
我人生地不熟，可不可以住在？
Sijui sasa kama utabaki na mimi kuishi na mimi katika nyumba yetu hapa.
啊，
Jamaa akakubali.
太好了，
Haya basi ni sawa.
嘿嘿。
Wakati burudani inaendelea, mimi nakukumbusha umuhimu wa kusubscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare.
你这孩子
Sasa tazama, alienda nyumbani kwao.
别担心，
Mama yake anafurahi sana kumuona. Mama, mimi niko salama.
呀，你没
Yaani hata kunipigia tu simu wewe naye.
话，我就叫你张。
Uncle Zhang alienda mpaka kituo cha polisi kuripoti kuwa umepotea.
耽误了一段时间，
Mama, kuna jambo ambalo nilienda kulifanya mbali sana huko, lakini nakuahidi kuwa sitokuacha tena.
我不走了。
好啊，
Haya sawa mwanangu.
这位姑
Haya, na huyo binti mdogo umetuletea ni nani? Mama, nilisahau kukutambulisha.
司空亮，
Huyo anaitwa Sikong Liang.
我之前身体出了些毛，
Nilikuwa na matatizo kidogo ya kiafya, ni daktari mzuri, amenisaidia kupona.
这次他说想来上海玩，
Na alisema kuwa angetaka kutembelea Shanghai kuja pia kuwaona wazazi wangu.
啊，有劳姑娘照顾名下，
Asante sana Sikong kwa ajili ya kumtunza mtoto wetu.
诉我。
Asante kwa kutembelea Shanghai pia.
阿姨，您真的好漂亮，不是名下
Asante sana shangazi. Jamani, wewe ni mzuri. Mingxia kumbe alisema kuwa mama yake ni mrembo na kumbe ni ukweli.
姐姐呢？
哎呦，这张
Yaani nashindwa hata nisemeje.
话，
我不只会讲话，
Lakini ningeweza kumfanyia hata zaidi ya hiyo.
说实
Nafikiri nikiwa hapa nitakusaidia mengi: kupika, kufua, kufanya usafi, kuchora. Naweza kufanya vyote hivyo.
贤惠的好姑。
Jamani binti, mbona wewe ni binti mzuri sana? Hebu keti kwanza.
哎呦，
阿姨，
Sasa mama huyu shingo ikawa inamuuma.
关系，
Binti akaanza kuwaza, huyu mama atakuwa na shida ya uti wa mgongo.
老毛管家，你去弄点好吃的点心给司空姑娘。
哎，行，这不好久不见了，好好絮叨絮叨。我
Basi Uncle Zhang akasema ikiwa basi unajisikia vibaya acha nitafute dawa.
哎呀，
Lakini kabla Uncle Zhang hajafika mlangoni, binti alifanya kitu pale pale.
你这个小姑娘，
Mama akaanza kujisikia vizuri. Mbona umenitibu haraka namna hiyo?
阿姨，酸不酸？
Kumbe unaweza kutibu hata kwa staili hiyo. Mama, kama ambavyo unaona tayari kila kitu. Kwani unajisikia maumivu tena?
哎，明夏，完了，
We Mingxia, sijisikii tena maumivu.
他是个神医。
Nilikwambia mama, huyu ni daktari mzuri sana. Yaani hutopata shida tena siku za baadaye.
好啊。
Mrs. Sikong, asante sana binti yangu.
哥，
Kaka, mbona una mawazo hivyo?
在想明夏，
Namwaza sana Mingxia.
当初因为冤枉他，竟不知道身在何
Nilimkosea. Sijui hata yuko wapi kwa sasa.
关，我连自己的学生都不相信。
Mimi ni mwalimu lakini nilishindwa kumwamini mwanafunzi wangu mwenyewe. Hii inanifanya nijisikie hatia sana.
和他，
Natamani nimpate alafu niweze kumwomba msamaha.
你也别自责了。
Lakini kaka, usijilaumu mwenyewe.
他那么厉害，他不也没看出来吗？
Fushi Beng alipanga hiki kitu, pengine hakuwa peke yake, alikuwa na watu wanashirikiana naye.
他不会怪你的。
Wala usijilaumu namna hiyo. Akasema wala sijilaumu.
但是
Lakini hata hivyo mimi nakuahidi kwamba hilo ni kosa lilitokea kipindi hiko na sitoweza kulirudia tena.
无条 件的相信。
Mimi ninakuamini wewe zaidi. Sasa sintokukosea kama nilivyomkosea Mingxia. Kumbe ndo maana Duang Shao anamuamini sana kijana, anaogopa kumkosea kama Mingxia.
自理的话，
Basi kaka, hamna shida, mimi niko hapa na wewe, nitakuwa na wewe katika kila hali.
哦，
Wakaelewana sawa.
那你呢？
Lakini na wewe hebu niambie, vipi, ni kitu gani ambacho unawaza?
我在想我小时候，
Nawaza tu wakati nilipokuwa mtoto mdogo.
跟海棠吵架了？
Unawaza kwamba ulikuwa pamoja na Haitang ama unawaza nini?
昨天跟我说他小时候
Haitang jana alinisimulia utoto wake wote, akanifanya na mimi nikakumbuka mambo yote katika utoto wangu.
那个有捉迷藏，
Tuliwahi kucheza michezo ya kujificha, lakini pakawa na michezo pia ya kurusha tiara.
然后关系。哎哥，
Hivi kaka, wakati ulipokuwa mdogo ulikuwa unapenda kitu gani?
Mimi sikuwa napenda hata michezo. Mimi nilikuwa nikipigwa pigwa sana na mwalimu. Kwa nini sasa? Ulikuwa ukifanya makosa au ulikuwa ukiwakosea wazazi wako?
啊？
Hebu tucheze michezo uliokuwa ukiipenda wakati wa utoto wako. Akasema lakini tumekuwa watu wazima.
就当是弥补你童年的亏。
Sio mbaya, tujikumbushie kidogo yale ya utotoni.
大家一起来玩，
Jamani, hebu njoeni wote hapa, kuna mchezo tunataka tuicheze hapa. Watu wote wakafurahia sana. Jamani, tutacheza mchezo wa kujificha leo.
我们就玩捉迷藏。
Sasa hebu tuunganike. Duan Shao akasema hakuna haja ya kufanya ujinga huo.
没事，
Hapa kuna mitego hapa, tukiwa wajinga hapa mitego yote itatunasa hii.
我 们保证没事的。
Basi Yong'ia akalikazia lile.
真拿你们没办法。
Watu wote wakasema kwamba wangependa kucheza na watakuwa makini. Haya, msisahau jamani, nyuma kule kuna maboksi ambayo ni mitego.
里面放了炸
Na upande ule kuna mabomu. Upande wa nyuma yenu kule ni sehemu ya mazoezi.
之后的，
Huko pia kuna mitego yake.
还 有那边，
Upande ule kule kuna mitego mingine.
都记下了吗？
Mmeshakumbuka kila kitu. Sasa kumbe Yong'ia anachukua zile taarifa. Si unajua wana mpango wao yeye pamoja na kiongozi wao mkuu. Kwa hiyo wanaichora ramani ile. Ndio director.
啊，
说这次换角色了，我演什么？
Unasemaje? Kuhusu ile nafasi ulionipatia niicheze director.
是女一号身
Yaani unatakiwa kucheza nafasi ya utumishi wewe.
我向来都是演女主
Lakini mimi nimekuaga ninacheza nafasi kuu siku zote. Unanipa nafasi hiyo kwa nini?
这么差，就应该好好锻炼。
Mbona unakuwa ni nani sana, ni msumbufu eh? Wakati ule mimi Fushi Benga alipokuwa anakutumia wewe hakuona uzuri wako wala nini eh? Mimi nakupa nafasi tena unaanza kulaumu laumu hapa. Shida yako nini wewe?
不演，
Utacheza ama unaleta nani nyodo hapa? Kamrudishia script yake huyo, ana sifa zake.
态度，
Iko kiburi kitakusaidia nini sasa?
那 摇笔头啊！
Wewe sio misi yao yule ambaye ulizoeleka, jina lako limeshuka kwa sasa. Hakutaka kujua hili wala lile, ashuka ngazi zake huyo akasepa. Hiki kitu kimemfanya anakaa na huzuni mno, maana yake moyo wake umekuwa ukiugua mara kwa mara. Pale ambapo amefungiwa yule mwamba sasa ambaye tunamuita Mr. Director, bado mpaka leo hajapasahau, lakini anakumbuka wakati ambapo wamekuwa wakipitia hali ya mahaba yeye pamoja na huyo jamaa mara kwa mara, na siku alipojua kwamba amekutana na kiumbe si wa kawaida.
要学校，所以才
Kumbe ulitaka kuingia katika shule yetu ili tu kujua tunafanya kitu gani. Binti alikuwa anakumbuka kila kitu ambacho jamaa amefanya, na leo sasa anakosa jinsi ya kuanza, jinsi ya kumaliza. Anajua tu tayari kwamba yule jamaa itabidi auawe, na alishamruhusu baba yake kummaliza. Wakati tuendelea mbele na kukumbusha tena, hebu zingatia, hakikisha una subscribe YouTube yetu channel hii, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Wakati una comment si mbaya ukinifahamisha, ukiniambia wewe ni nani, labda unaitazama sinema yetu kwa pande zipi, na mambo kama hayo. Mambo yatakuwa mazuri namna hiyo ukifanya namna hiyo. Sasa leo binti akaingia kwenye yako kagereza, akamwambia nimeiba funguo ya baba yangu, nimekuja nikuone tu. Unaona mapenzi hayo. Binti kaingia mule ndani.
都已经是大坏。
Wewe unajua kwa tangu sasa kwamba mimi si mtu mwema hata kidogo. Sasa wewe unafanya nini tena hapa ndani? Binti kama anajishtukia jishtukia hivi. Akawa yuko pale sasa anazubazubaa tu katika kuzurura zurura pale, akasema mimi mwenyewe hata sijui nini kimenileta humu ndani.
我来做什么？
Sijui nimekuja kufanya nini.
你可以走近一点吗？
Hivi unaweza kusogea hapa karibu? Nikikuona ukiwa umesimama karibu na mimi nitajisikia tu vizuri. Binti naye akaingia kwenye maneno ya jamaa, akaanza kusogea polepole.
我的手脚都被绑住了。
Mikono yangu imefungwa, miguu yangu imefungwa. Siwezi kukufanyia kitu kibaya. Kwa nini unashindwa kusogea? Akamwambia hata kama ningekuwa karibu ama ningekuwa mbali,
远也我们之间的距离
umbali kati yetu
再也跨不过。
wala hauwezi kufanya lolote litokee. Haya, sasa binti ni kama ameshamkatia jamaa tamaa. Basi kijana akawa anajifanya ni kama amezidiwa. Jifanya amezidiwa kweli kweli. Sasa binti akaanza kusogea, akasogea we, akasogea mpaka karibu. Anamtazama kwa huruma sana. Anapomtazama kuna vitu vingi sana na vimisi, kuna vitu vingi sana na vikumbuka. Na pana damu ambayo ilikuwa imevuja katika mdomo wake. Kwa hiyo hiki kitu kinamfanya binti anatamani kama amsaidie, hata kumgusa tu mara ya mwisho kama kumwaga. Unajua kuna namna haamini. Yaani huyu jamaa kabisa kumbe sio binadamu. Sasa kuna namna unajua jamaa huyu sio binadamu kweli. Kwa hiyo kuna muda kama binti akisogea hivyo unajua njaa tena.
Jamaa kama damu anaitaka.
这样了，还想要？
Kumbe ndivyo ulivyo na unajaribu kunitega ili kunimaliza.
也算
Akamwambia hata hivyo na mimi pia nimejichosha.
求求你。
Kwa hiyo nakuomba, niko chini ya miguu yako. Hebu tuanze upya. Tuanze upya kufanya nini sijakuelewa. Akamwambia hebu niue tu.
我为什么要杀？
Kwamba nikuue kivipi sijakuelewa.
死的折磨，
Ni bora uniue tu mapema kuokoa maumivu yangu kuliko kuja kumwacha baba yako kuja kuniua taratibu.
痛快点。
Mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako. Anamwambia naomba uniue. Haya mtazamaji, ndio hivyo kama uonavyo binti sasa. Je, atafanya hivyo kweli? Hapo ndipo ambapo tunakuwa tumeikamilisha episode hii. Na kila kitu tunakuwa tumeifungia hapo kama kurasa. Jamani, nawatangazia kwa wale wote ambao mngelipenda kutengeneza kipato cha ziada, hii njia ya kutumia YouTube channel ni njia salama na ya halali. Maana yake hutavunja sheria za nchi. Utakuwa huibii watu mitandaoni kama watu wengine wanavyofanya. YouTube ni kitu ambacho ni platform ya wazi ambayo imewekwa kwa ajili ya kila mtu, na ikiwa hata wewe unataka kutengeneza pesa, ni njia rahisi tu unaweza kutumia YouTube. Hizi ni accounts ambazo mara nyingi zinafanya kazi kama tu zimetengenezwa au kuandaliwa kitaalamu. Kuandaliwa kitaalamu maana yake sisi kama ofisi, sisi kama wadau ambao tumekaa humu kwa muda mrefu na unaona tuna akaunti nyingi zinazofanya kazi na kufanya vizuri, tunaweza kuwa ni sehemu nzuri zaidi ya wewe kukusaidia kufika unakotaka. Maana yake ni kwamba unahitaji akaunti, lakini kuna akaunti za aina mbili. Kuna akaunti binafsi na kuna akaunti za biashara. Akaunti za biashara ni kama akaunti yangu hii ambayo matokeo yake ni ya nguvu na ya haraka sana. Unaona jinsi ambavyo inafanya kazi. Lakini akaunti binafsi ni zile ambazo huwezi kufanya biashara na watu. Kwa mfano, huwezi kupokea matangazo ya makampuni, biashara za watu wengine binafsi ambao wanahitaji labda promotion zifanyike na kadhalika. Ila huku kwenye business account, humu ndo kwenyewe ambapo sisi tunasema ndio most recommended. Kwa hiyo usajili unafanyika, majina yako yatawekwa, picha yako itawekwa na kila kitu ambacho ni muhimu, zikiwemo setup zitakazokusaidia kupata views wengi, lakini vile vile kila tarehe 21 kwa unapata mapato. Sasa kuliko kuhenyeka, hupati muda wa kupumzika, muda wa kutulia, ingewezekana ingekuwa vizuri zaidi kwamba unafanya kazi lakini unakuwa na kitu chako ambacho pengine labda unatia movie, unafanyaje, alafu zile siku za mwisho wa mwezi unapopokea pesa yako kule ya mshahara, basi upande huu nako pia unakuwa unapokea pesa yako kutoka katika YouTube channel yako. Kumbuka, si kila channel inaweza kukupatia pesa. Ili uweze kupata pesa hizi, inabidi uipate channel bora ambayo imeandaliwa kitaalamu. Utaipata vipi? Wasiliana nasi kwa sababu tuko na channel ambazo watu tunawahudumia watu kila siku na tunaziandaa kwa uzuri, ikiwa basi zina uhakika zaidi wa kutengenezea mapato. Namba yangu ya WhatsApp ni 0654 2 0658 0658 270 937. Kama uko nje ya Tanzania, wasiliana na mimi kwa WhatsApp 0658 270 937, na kama uko ndani ya Tanzania ni 0754 270 937. Tukutane kwenye episodi inayofuata.